Wan-Bissaka kuna wakati tena ameleta shida, akaambiwa lazima improve. Akweli ameimprove. McTominay ndio huyu. Sasa yeye haangalii kwamba wewe ni nani. Anaangalia ni nini unaweza leta kwa uwanja na unaweza leta matokeo. Ambao makocha hao wengine akina Mourinho hawakuwa wanapewa uwezo. Ukiangalia kama kuna mechi ilifuta nani Mourinho kazi. Mchezaji ambaye anaitwa Pogba. Tukikutana na Liverpool, Pogba aliwekwa nje. Kutoka huko Liverpool ikatupiga. Mourinho kesho yake enda. Kwa nini? Walikuwa wanaangalia mchezaji kuliko kile kocha anataka. Sasa ukiangalia sasa hii Manchester kitu kimebaki, wale wachezaji wanajiona wao ndio kusema wanakaribia kuisha. Unaona kama Rashford saa hii anajifanya yeye ni kama ana ile vita baridi, yani mgomo baridi.
Maana rafiki yake hayuko.
Sancho hayuko. Sasa wakati anajifanya hivyo, Garnacho anajituma.
Lakini wacha nikukatishie hapo tu kidogo, Maseke. Unaposema kwamba Sancho hayupo, kwani Sancho yuko wapi? Si Sancho yuko Man U.
Garnacho nani yuko Man U, lakini kwa kiburi najua kocha alimwambia aombe msamaha na aimprove kwa mazoezi kwa nani ili ndio apate namba. Wakati aligairi hilo, akaambiwa sasa kama huwezi fanya hivyo, kuna wale wanaweza fanya hivyo. Sasa unaona hii sahihi kama namba yake Rashford ndio huyu. Hatuangalii Rashford. Garnacho anafanya vizuri. Ukija kwa nani Sancho, sasa hivi watu ukisema Sancho, sisi kama mashabiki wa Manchester tumeanza kumsahau. Maana kwa sababu gani? Hakuna kitu alikuwa ametufanyia kenye tutamkumbuka sana. Lakini ukiangalia kama Garnacho saa hii nani Manchester kile kipo, kocha amejaribu kuonyesha kwamba hakuna mchezaji aliye nani muhimu kuliko timu. Upigane na hakuna namba haiko huko kwa sababu ya mchezaji fulani. Unaona? Kama Varane, kuna wakati Varane amekuwa mtu wa kabisa namba yake imesimama. Lakini wakati mpira wake umerudi chini, namba yake imepotea. Ukija kwa Rashford, namba yake imepotea. Ukija kwa Martial, namba yake haiko. Unajua hao Rashford na Martial ni watu ambao wamekuwa Manchester kwa muda na wanajua kile kinafuta coach. So wamejaribu kuleta mkocha, akileta hivi unajua tukifanya hivi coach ataenda. Na Erik na Ten Hag nani? Hao wachezaji kama ufanye vizuri hauchezi. Unaona? Martial hauchezi. Sasa ukiangalia kila mchezaji huko anajituma kutafuta namba. Angalia Antony. Juzi alikuwa anapiga chenga mpaka mtu wa Chelsea anakaa chini.
Ah ah. Acha tusidanganyane. Usidanganye, labda udanganye Jemo kwamba maybe yeye ndio hakuenda kuangalia ball. Lakini kama mimi Awinja kwa upande wangu nilikuwa naangalia ball vitangi vile ilianza hadi kaisha.
Aha.
Mtu mwenye alikalisha mchezaji chini ni Garnacho, ndugu yangu. Ndio mtu hiyo tu ndio mtu najua kwamba alikalisha James chini. Akamwambia James, pumzika hapa.
Alikalisha James na Cucurella.
Huyu. Lakini usiniambie kwamba ati Antony alikalisha. Haya, kwa mfano, acha
Kuna mtu alipigwa chopo ya kisigino.
Thiago Silva.
Alipigwa chopo ya kisigino.
Aha.
kwa mfano ni nani alikalishwa chini na Antony?
Antony kuna mtu alipiga chopo ya kisigino akaanguka akapita.
Na nani? Nani?
Thiago Silva.
Ah ah.
Hakumkalisha chini.
Hakumkalisha chini. Sisi tunaongelea kitu kwamba alimkalisha chini.
Hakumkalisha chini. Alimwacha tu amesimama.
Hiyo kupitisha chobo ni ya kawaida. Unaona? Hiyo ni kitu ya kawaida hata wewe mwenyewe Maseke wakati ukipewa nafasi kwa KRA cheza, obviously kama mtoto wa Nyabihucha lazima akupitie.
Kile
Hiyo ni kitu tu yani ya kubahatisha.
na unajua ile kitu alifanya inaweza fanya tu na mchezaji ambaye anajituma, anatafuta, kuna kile anatafuta. Unaona Antony amekuja kugundua kwamba Manchester hainitegemei. Nikileta nani mambo yangu hapa, namba inapotea. Ndio unaona Pellistri alikuwa ameanza kuja kuja. Jamaa akaona hapa lazima nipigane nipate namba. Na unaona akipata, angalia watu mpira wa Galatasaray, Antony venye alipiga, alicheza mpira kweli. Ukija kwa Chelsea amecheza mpira kweli. Hizo timu si kwamba ni timu ndogo, tumesema anapatana na timu ndogo. So kile najaribu kuambia hapa, Awinja, Manchester na ujaribu kukombea na Chelsea. Manchester ukikuja kila mchezaji huko saa hii akipata namba, nafasi ya kucheza, anataka onyesha kocha kwamba mimi hii namba naweza cheza. Angalia kwamba Dalot na Wan-Bissaka. Huyu akiweko anajitafuta kweli. Ukiweka Wan-Bissaka anajitafuta, nini Dalot anajitafuta. Kuja kwa Pellistri na Antony wanajitafuta. Kuja kwa nani ana Garnacho na Rashford. Huko we na Martial tukutana na Chelsea, nani angeamini kwamba Rashford angecheza, angeingia kama sub? Garnacho alianza. Maana kwa sababu gani? Coach ana yule uamuzi wa mwisho kwamba mimi huyu mpira wake naupenda na huyu ndo nataka acheze.
Unajua chenye kilisababisha mpaka Erik ten Hag akaanzisha nani Garnacho, alikuwa anajaribu ili aone kama Garnacho anaweza kurudi ile kitu.
Unakumbuka ile kitu? Ndio uliona vile Garnacho alijaribu kufanya ile kitu, lakini hao jamaa wakamwambia kwa hapo bwana haiwezekani. Hapa ni Stamford Bridge.
Sio hivyo Awinja.
Wacha tuongee na shabiki hapa. 88.7 hello. Haya, alikuwa na flash simu. Endelea kuflash badala ya kupiga.
Unaona Maseke? So hiyo usiseme tu sijui eti alikalisha nani.
Haya, nimekubali.
Hiyo story yenye umesema eti mashabiki mati wachezaji kama wa Man U wanajituma kila mtu akamate namba, hiyo nao sitakupinga. Ni kitu inaeleweka. Ndio hadi ilifanya mpaka tukaona mkafanya ile kitu.
Awinja, ungekuwa wewe ni coach kwa mpira ambao Rashford anacheza saa hii na Garnacho, kama unataka matokeo, nani anaanza anza mpira?
Unaona? Ningeweka Rashford juu najua Rashford ako na experience kuliko Garnacho.
Aha.
Unajua Garnacho ile utoto wake ndio anakuja sasa anajaribu kufanya nini? Kujionyesha. Hautaniambia kwa mfano eti uniambie ile mpira yenye nani, mpira yenye Disasi anacheza inaweza ikalingana na yenye Thiago Silva anacheza.
Ngoja ni hapo tu kwa Disasi na Thiago Silva. Hawachezi the same number. Sasa tumia Disasi na Badiashile.
Nimejaribu tu kutoa mfano.
Aha.
Nimejaribu tu kutoa mfano. Juu ile mzee ni mzee wa makamo yake, lakini ako na experience, ako na experience.
Ni heshima zake. Sure.
Utaniambia eti yenye nani wewe anakuja kukimbia hapa Badiashile, Badiashile huyu na kina Disasi eti wenye wanakimbia eti wanaweza wakafikia ile game ya Thiago Silva.
Badiashile, aha.
Unajua mtu wa experience ni mtu anaonekana. Ndio maana ukaona hata wakati tulikuwa tunacheza Champions League sisi kama Chelsea, coach alikuwa anapenda sana kutumia Havertz. Juu alikuwa anajua kwamba Havertz akina Giroud ni watu wako na experience ya Champions League. Unaona? Ndio maana ulikuwa unaona matokeo yanatoka.
Sasa ukisema kwamba na experience.
Pokea huyo.
Hello?
Yes, Mo.
Yes, mambo vipi?
Poa poa.
Karibu sana.
Salimia salimia rafiki yangu huyu Awinja.
Awinja yuko mzuri bwana.
Mm.
Yuko mzuri kabisa.
Yes.
Na baba hiki
Karibu kabisa.
hata kama hiyo kitu mlifanya vile,
Eh.
sisi hatubanduki kama sisi wana Chelsea.
Sasa hebu tulia kidogo sasa nijieleze, alafu sasa utanijibu.
Mhm.
Ni hivi, kwanza nyie mtulie, alafu
Yeah, tunakusikiza.
Eh, tumetulia, tumetulia.
Tunakupata. Si umetuambia tutulie.
mtulie nyie watu wa Chelsea. Chelsea ni timu nzuri, tunaiona baadaye, baada ya miaka 2 nilikwambia siku moja kwamba baada ya miaka 2 Chelsea itakuja kuwa timu safi sana, lakini kwa sasa hivi mtulie kwanza, muko mbali sana, mbali sana, mbali sana. Mambo na Man U, nimesikia unasema Sanchez, Sanchez, Sanchez. Hata huku kwenu kama vijana hamuelewani na baba yenu, kama hamsikizi ushauri wa baba yenu, baba yenu atakutoa, atakwambia toka uende ujenge kwako, na utatoka. Sasa Sanchez alileta kiburi kwamba yeye anajua mpira, anataka kufanya nini, anataka kuonyesha kocha kitu ya kufanya.
Sancho.
Na unajua, by the way, ukijifanya eti wewe kila kitu unajua, siku moja my friend utajikuta mahali pabaya. Sasa yule akaja na ujeuri kwamba yeye anajua mpira. Sasa ni nani hajui mpira? Kocha ndio anajua mpira. Hata wewe yule unajua mpira, lazima utegemee ushauri wa kocha. Kocha akikwambia kwamba hapa ufanye hivi, lazima ufanye. Na kama umekosa kosa, sheria imetia amri, omba msamaha, maneno yaishi. Yaani yeye sasa anajifanya kwamba yeye hawezi kuomba msamaha, na ambapo si yeye mchezaji wa Man U. Man U haimtegemei kabisa, inaweza kutegemea wachezaji wengine, hata wadogo, hata wanaweza kutoka academy wacheze mpira mzuri. Haya, kwa hiyo wakati sasa amekuja na hiyo kiburi akafanya mpaka kina nani, kina Rashford, kina Maguire wakataka kuleta vichwa eti kila mpira lazima nicheze, lazima. Sasa utachezaje mpira wakati mpira hauna, mpira umekuishia kabisa? Lazima uende mazoezi, ufanye mazoezi ndio sasa uje kucheza mpira. Utaendaje kuweko kwa mpira kama hujaenda mazoezi? So for your information, kuna wachezaji wengi wanaenda kutoka Man U, wengi tu, ila including Maguire, Including huyu unasema Sanchez anaenda, hata huyu nani ataenda, hata huyu Martial ataenda, hata huyu Antony.
Sancho.
Ukifuatilia tetesi za saizi zenye ziko saizi ni kwamba wachezaji sita wale wanajifanya eti ni nyota wanaenda. Wakati nani alileta kichwa hivyo, kina Pogba walitolewa, mpira ukarudi sehemu yake. Na tena pia saizi hawa wakitolewa hii January waleta wachezaji wengine, my friend, hiyo season nyingine hiyo baada ya mwaka hii season ile nyingine hiyo ya tatu, Man U itakuwa juu sana.
Wacha nikuulize kabla hujaenda. Halo.
Ameondoka hewani.
Okay.
Amejitetea na timu yake. Ehe. Ehe.
Lakini mimi nilikuwa nataka nimuulize aje, ninajua anasikiza. Yeye kwa upande wake anaweza akatupa mtoto wake ati amemfanyia kiburi kwa upande wake. Maseke.
Hajamtupa.
Wewe unaweza
Hajamtupa, amempatia nafasi.
huyo shabi huyo, wacha nimalize.
Asikia? Hapana wingi.
Huyo wacha nikumalize. Wacha nikumalize. Huyo shabiki amesema ya kwamba mtoto wako, kwa mfano wewe Maseke, wewe ndiye baba wa hiyo boma. Alafu mtoto wako anakuletea kiburi, unaanza kumfukuza na mwambie eti nenda ujenge huko. Na mimi najaribu kukuuliza wewe kama Maseke, wewe unaweza ukatupa mtoto wako eti amekufanyia kiburi?
Sikia. Sasa tukija kwa mfano, tukija kwa
Ama unaweza ukijua eti mtoto wako anavuta bangi, unaweza ukamtupu mwambie eti wewe nenda uvute bangi kwenda huko.
sikia Awinja, unaona nani kile kocha amefanya? Ameambia ule nani, aliambia ule nani mchezaji aombe msamaha. Mchezaji mwenyewe akakataa. Sasa ilikuwa kocha ashuke chini ndio mchezaji awe juu, ama ilikuwa yeye akuwe na ule msimamo? Sasa hakumfukuza, alimwambia aombe msamaha. Na unajua kama hangemtoa kwa ile nani ile training, kuna ile angeanza kuleta uchochezi kwa wachezaji wengine. Akamwambia wewe fanya mazoezi kando. Unaona? Unaona saa hii kama unakumbuka kama Manchester, kuna wakati ule wa transfer window kuna wachezaji walikuwa waende. Mmoja wao tena walikuwa waende Maguire na McTominay tena wote West Ham. Ama ni uongo James?
Aha.
Waende tena.
Akina Maguire ilikuwa hivi akuja Chelsea.
Sasa wakapewa.
Roho safi.
Kuna wakati umemlazimisha aende nani, umemlazimisha aende West Ham na McTominay tena kwa sijui pesa kidogo tu wote wawili.
Aha.
Lakini kwa sababu amejitafuta, Maguire ako na namba, McTominay ndio huyu aliwapiga tena yeye mwenyewe mabao mawili, ni uongo. Aliamua tu yeye ache tu awapikie mkule yeye mwenyewe imtosheke. Sasa ule kocha yeye kitu anataka kama umegundua mpira wa Manchester, kile ule kocha anafanya, unaweza fanya kile anataka wakati huu. Si kwamba siku ingine. Siku ingine ikifika ni siku mambo mengine, unaona? Ukiniambia kwamba experience ndio inafanya Rashford apate sikia, acha nimalizie hapo.
Wacha.
Eti Garnacho hana experience, Rashford ako na experience, si kweli? Sasa hii kitu tunataka ni matokeo ama ni experience? Experience inahitajika pale inaweza saidia. Kama haisaidii, haihitajiki. Unaona?
Unajua?
Garnacho kutokuwa na experience kwake kunasaidia timu. Rashford kuwa na experience kwake hakusaidii timu wakati huu. So tutumie gani? Tutumie kile kinaweza saidia.
Lakini mimi kitu chenye ninajua Maseke, kwa upande wangu
Nani kidogo tu. Unaona zile kile kitu nani Garnacho alifanya. Niko sure Rashford angefanya vile. Kile aliwafanyia.
sisi. Hiyo ni kawaida.
Ile Rashford angefanya vile.
Hiyo angefanya. Angefanya.
Ndugu yangu, tuongee tu kweli.
Angefanya juu, wacha tu nikwambie, ukijaribu kwani ni wangapi?
Angerambisha wale wachezaji chini. Rashford.
Walikuwa wangapi?
Wakumbuki.
Ndio najaribu kuuliza.
Cucurella hata Sterling arudi tena akaanza ku nini.
Acha kunini, acha kusema Sterling haizi akatoka huko akuja kucheza namba ya nani ya hapa chini ya yenye nani alikuwa anacheza Garnacho. Unaona? Sterling muache huko mwenyewe ndio alikuwa huko juu mwenyewe. Wacha tuseme eti hiyo yenye kuangusha iliangusha ikakubali kwamba hata wana Chelsea wenyewe kwamba tulikubali kwamba Garnacho ambayo ni kinda. Si umesema ni kinda? Ni kinda wenu. Alifanya vile. Akakalisha James chini. Na unajua si kawaida tangia hii Premier ianze mpaka sasa mmefika. Kuna mchezaji ameikalisha na.
Nakumbuka hata akiingia nilikuwa tunaona mpira akiingia mashabiki wa Chelsea wote hata hawakupiga makofi, wamesimama, wamekaa. Walisimama wakapiga makofi James ameingia. Sasa nashangaa tena James wenye walikuwa piga makofi anarambishwa chini. Lakini nikagundua kwamba si kwamba walikosea kupiga makofi.
Alafu
Nikagundua kwamba alikutana mchezaji bora.
Mwenye anajua ni nini anataka uwanjani.
Lakini Maseke, wacha nikwambie. Unajua kama hiyo siku ni yako bwana, ni yako.
Ni yako tu. Ni yako tu.
Unaona? Wacha tuseme tu for example, next si mko na kesho, mko na timu gani kesho?
Leo wako na Bournemouth.
Leo saa 12.
Mko na Bournemouth. Wacha tuone kama Garnacho atacheza ile game alikuwa anacheza. Juu kama hiyo siku ni yako ya kufunga, ni ya kufu. Na kama mabao yako imekataa, imekataa. Unaona? So hiyo day ilikuwa day ya Garnacho yenye kwamba afanye nini? Acheze. Ndio maana ukaona akafanya ile kitu. Hata hiyo si umeona tangia hivi alifanya ile bao lingine ile yenye mlikuwa mnasema ameirudia kufanya bao. So inamaanisha bahati ya mtu bwana.
Usilalie mlango wazi.
Unaona? Hiyo ilikuwa bahati yake.
Haya.
So msiseme eti oh sijui nini nini nini. So James ukija
Yes, Yemo.
Yes.
Nimerudi kwa Awinja.
Awinja alikuwa anakuuliza swali ukapotea.
ndio nilikuwa nakuuliza.
Sijapotea, kuna kitu nimesikia naongelea hapo. Kwani experience inamaanisha nini?
Mwita, wacha kwanza nikuulize.
Nijibu kwanza alafu niulize experience means what?
Ndio kwanza tuende kwa hiyo.
Experience means what?
Experience inamaanisha yani vile umecheza, kama vile umefanya kitu, uko na uzoefu gani wa kufanya hiyo kitu.
Uzoefu.
Correct.
Thank you, very important.
Anakuuliza swali ndio hilo.
Ndio na
Yes, sasa experience ni ushindi, si ndio? Kubaliana na mimi, experience ni ushindi, si ndio?
Nimekupata.
Haya, jinsi venye nani huyu anacheza, Garnacho venye anavyocheza, anafunga mabao, hafungi mabao, anaweka watu chini ama haweki watu chini,
Kwani mabao ni wacha nikuulize, mabao ni mangapi alifunga hadi au mnasema kwamba ni mabao?
anaweka watu.
Watu ni wangapi ameweka?
Experience ni
Si ni story tu yenye ameweka James chini na Cucurella Muita. Kuna watu ni wangapi ameweka chini kando na Cucurella na James?
kubali, kubali nasema experience. Ndio hiyo ni timu nzima aliweka chini. Akiweka mtu mmoja wa timu moja, kumaanisha ameweka timu nzima chini.
So ni hivyo niambie kwamba hata hiyo bola yenye Garnacho alifunga ni timu yote ilifunga.
Si ni Chelsea. Sasa si ni Man U ilifunga, mimi nafunga kwa Man U, si yeye.
Si Chelsea hakufunga Chelsea Muita. Hakufunga Chelsea. Ama uliona Garnacho akifunga Chelsea?
Mimi nasema hivi.
Alitoa assist.
Halo?
Tunakupata.
Mimi nasema hivi. Ukishika mpira alafu utumie namna, utumie utaalamu wako niweke chini, ni timu imeniweka chini, si mtu binafsi. Yule mtu ako pale kwa ajili ya hiyo timu.
Ni mtu bina Muita, siwezi nikakubaliana na wewe.
Kwa hivyo kubaliana na mimi, aliweka timu nzima chini.
Wa eh.
Mwita anawasha. Anawasha. Awinja, nilikuwa nikuulize kwamba nikurejelee tu. Wewe kama shabiki wa Chelsea, venye ulitazama ile mechi, utapeleka makosa ilikuwa wapi?
Ile vile ile game ilianza.
Naam.
Unaona? Unajua shida ya coach wetu ni moja. Hajakaa na kikosi moja ambacho anajua kwamba hii ni kitu ako sure nacho.
Ndio hichi.
Unaona? So bado anazuazua. Anajaribu kutafuta hapa na hapa. Jamu ukijaribu kuangalia hii game ya Brighton, alianza na Colwill, alianza na Badiashile, alianza na Thiago Silva.
Badiashile.
Si ndio? Akaanza na Disasi.
Axel Disasi. Nimeona Axel Disasi ameanza kuwa the first 11 ya Chelsea karibia.
Unaona? Hiyo ni ya kwanza. Akarudi akaenda huko mbele hapo hapo hivi akaweka Cucurella, akaweka Enzo, akaweka huyu jamaa anaitwa Caicedo, si ndio?
Caicedo.
Akarudi akasonga mbele. Akaweka Sterling huko juu, akaweka Mudryk hapo chini na akaweka Jackson huko mbele. Unaona? Ndio uliona ile kitu hata kama Carragher alitoka, ile kitu ilifanya vile. Unaona? Chelsea ilienda huku ikijua kwamba inaenda kuwin. Huyu jamaa kama angetumia hii squad
Hii ya Brighton.
hii ya Brighton vile ilikuwa, angekuja nayo afanye nini?
Unajua squad ya Brighton ni
Hii game ya Man U sioni
kama mngepigwa.
kama tungepigwa.
Maana ukiangalia lineup ya Brighton ni Sanchez, Disasi, Badiashile, Silva na Colwill. Katikati Caicedo, Gallagher na Fernandes.
Fernandes.
Attacking ni Sterling, Jackson na Mudryk. Na ukiangalia hii yenu na Man U, hii lineup yenu na Man U,
Huyo uliona alitoa huyu nani alitoa
wacha tuone badiliko lifanyika. Uliona
Badialisha na
defense alitoa Badiashile akaweka Cucurella.
akaweka Cucurella.
Akarudisha Disasi left back.
Si unaona?
Aha.
Ili affect ama iko affect?
Haya, ukikuja katikati akaleta, mimi nataka nikuulize swali. Katikati nimeona Fernandes, Caicedo na Palmer. Wacha tucompare Palmer na Gallagher. Wewe unamtambua nani?
Ndio nimekuambia.
Wacha kwanza niachane na Palmer na
Mimi naona Palmer ako sawa.
Palmer ako sawa. Na yule mchezaji anaitwa nani? Gallagher.
Palmer nakubali Palmer kuliko Gallagher.
Unamkubali Palmer kuliko Gallagher?
Maana mpira wake.
Aha.
Unajua hapo between Carragher na Palmer kuna difference.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukijaribu kuangalia Palmer ni mtu anajua kwamba mtu anajua mguu mmoja ambao ni lefty.
Mhm. Exactly. Mhm.
Si ndio?
Mhm.
Lakini ukiona Carragher ni mtu anajua kwamba hata azunguke hivi atapiga, akizunguka hivi atapiga.
Aha. Mhm. Atapiga. Mhm.
Lakini huyu jamaa, okay, sijasema eti Palmer ni mbaya, ni mzuri kwa upande wako.
Mhm. Okay.
Ndio maana nikatangulia kusema kwamba experience matters a lot.
Mhm. Mhm.
Juu ukiona huyu Carragher ni mtu ako na experience, anajua kwamba ile namba ile mid wakati akikamata huko anaingia huko na force fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona? Ukijaribu kuangalia na Palmer, Palmer unajua ye anacheza sehemu yote.
Mhm. Mhm.
Ako attack, ako attacking, ako hapa mid, so yeye ni kila sehemu.
Mhm. Ako kila sehemu.
Unaona?
Aha.
Ako kila sehemu. So unajua ukiweka ukijua kwamba mtu kama ukiwa na experience kama vile Carragher alikuwa na experience huko, akishika ile mid akijua kwamba amekamata, unaona?
Mhm. Mhm.
Haingetokea ile shida.
Mhm. So unasema kwamba kutokana na Mhm.
So mimi kwa upande wangu ninasema huyu nani Palmer anatekana anafanyiwa sub baada ya Carragher kufanya nini?
Mhm. Mhm.
Kucheza. So Carragher anaanza, alafu Palmer anafanya nini? Anakamata.
Nikija kwa hii defense yenu, ukiangalia defense yenu kulikuwa na Colwill kwa ile ya Brighton, kulikuwa na Colwill, Disasi, Thiago na Badiashile.
Kwa ile ya Brighton Badiashile
Hapa sasa wakaleta Colwill, Cucurella, Disasi na Thiago.
na
Thiago. Mbona captain aliachwa nje? Ulihisi maana uliona kipindi cha pili walimtoa Colwill. Walimtoa Cucurella, wakaleta James. Kati ya James na Cucurella.
James chenye kimsababisha mpaka akawekwa vile, akawekwa sub kwanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua ni kitu waliweka kwamba akuje backup.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Akuja kwa Isa.
Backup.
Backup.
Juu ukiona kama huyu jamaa vile amelemewa, ndio maana ukaona amelemewa huko wakajaribu kumleta kuja, kumbe tena kuja huko.
Kumleta. Mhm. Shida.
Sasa ndio maana wakamkalisha nje.
Aha.
Na tena chenye kilikuwa kimemuaffect first ni ile nini?
Kadi nyekundu versus Newcastle.
Ni ile kadi nyekundu. Unajua ukipigwa hiyo card, obviously morale na tena inashuka kidogo.
Mhm. Inaisha kama mchezaji. Mhm.
Inashuka. Sasa unaanza juu na vile tena ni captain anaanza kujiuliza maswali mingi, sasa nitaambia nini mashabiki?
Mhm. Mhm.
Na mimi ndio nilikuwa natakikana nionyeshe niwe kama role model kwa nini, kwa wachezaji wengine.
Mhm.
Sasa nimefanya hii kitu.
Mhm.
Sasa ile nini jaribu kuwa na kale ka aibu kidogo kidogo.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
So mimi naona kama ile red ili affect ile jamaa sehemu kubwa sana.
Aha. Aha.
Ndio ikafikia hiyo kitu bwana.
Maseke, acha nikuje kwako. Wewe tunaweka ushabiki kando kidogo, tuongee kama wale tunaelewa soka. Uliangalia game ya Chelsea na Man U. Wewe uliona kwamba Chelsea ililemewa wapi?
Chelsea nikiangalia kwanza,
Mhm.
mi naona tuseme hivi left back, right back na midfield.
Mhm. Colwill, Cucurella. Aha.
Na midfield.
Caicedo, Enzo na Palmer.
Sasa ukija kwa Amrabat, alishika hiyo mid kweli ikatulia.
Mhm. Mhm.
Alicheza mpira kweli hiyo siku.
Mhm.
Sasa Chelsea ile mambo na kutamba katikati haikuwa.
Mhm. Mhm.
Alafu angalia Garnacho wing alitembeza.
Mpaka unaona mpaka hata coach mwenyewe akashindwa, na coach wa Chelsea akashindwa, huyu mtu nitamfanyaje? Anabadilisha, analeta huyu, kumbe huyu sasa ametoa ndio alikuwa hata wote wanakuja, huyu anatoa, huyu mbona anarambishwa chini, analeta yule pia anarambishwa chini. Sasa Chelsea kwa nani tuseme hivi, huko hakuja nani kutafuta ushindi. Walikuja huko kutafuta draw.
Chelsea walikuja kutafuta draw.
Walikuja kutafuta draw. Na maana ukiangalia baada hata kufunga bao la pili, si tulikuwa sisi ndio tumetangulia kufunga. Wamefunga la pili. Ingekuwa ni watu wamekuja kutafuta ushindi, wangeonyesha unajua mkitoka nyuma kuna zile nguvu mnakuwa nazo. Baada ya kufunga ile bao nani wamesawazisha, lakini hawakurudi tena watafute bao la pili. Mpaka tunakuja tena kufunga. So wao walikuja walidika tu kwamba hapa tuko 1-1. Sasa inaweza ishia hapo. Na sisi huko hatuko tunatafuta draw. Tulikuwa tunatafuta ushindi. Sasa ukiangalia hawa jamaa walilemewa na wing za Man U, alafu katikati pia tukawamaliza. Hapo ndio tuliwashindia.
Sawa, acha nikukatisha hapo kidogo. Hiyo story yenye unasema kwamba baada nyinyi ndio mlifunga bao la kwanza, si ndio?
Naam.
Alafu Palmer kabla akafunga. Ukijaribu kuangalia hapo, baada Palmer kufunga, uliona hiyo attacking yenye ilikuwa hapa between Mudryk, Jackson. Unaona? Ndio ukaona hata vile Sterling alipea nani Jackson yuko mbele. Jackson akaenda kujirusha chini. So ni kitu alikuwa hiyo ni ya kwanza. Ikirudi ya pili, ndio hii Mudryk mwenyewe alienda na ball instead ya kunini kutumia ile akili yake, akaenda kwa nani, akaenda kwa
Sterling.
mchezaji wenyewe anaitwaje huyu hapa, akaenda kugonga mchezaji wenyewe direct. So instead atumie ile experience yake ya kuchip, unaona, akapiga ile ball direct. So kupiga direct nani akaipata ni huyu kipa wenu, unaona.
Onana.
Unaona?
So hiyo nasema eti hawakutafuta ukweli, ile vijana walikuwa wanajituma kutafuta bao, lakini karudi ikafanya nini?
Alafu ingine basi.
Ukweli je, kama bao imekataa, eti mpira imekukataa, imekukataa, utailazimisha, unaona.
Nakataa.
Kuja uangalie hao vijana walijituma kwa upande wao, ni vile mpira ilikataa. Man U nao kwa upande wao, ukweli kama hiyo wing ya Garnacho, mimi kama mwana Chelsea nilikubali.
Ulikubali. Alafu
Ukikumbuka nilijaribu kusema kwamba, nilijaribu kupiga simu nikisema kwamba ukweli hapa
Nakumbuka ulipiga simu usiku. Kimeumana.
kimeumana. Ndio maana nakwambia Maseke, inatakikana unajaribu kukubali matokeo.
Alafu ndio hiyo nimesema, unaona hiyo amesema kwamba Chelsea kuna ile wachezaji nini coach kuwatumia wachezaji. Unaona kweli hapo pia iko shida kwa Chelsea. Na imekuwa shida kwa Manchester. Unajua kama Manchester kocha akitaka atumie au ashinde kwanza, anaanza na Dalot.
Akitaka kushinda.
Akishinda. Sasa kisha unajua Dalot ni mtu anaweza panda tena aende atoe cross ilete bao. Unaona?
Na umesema hivyo ikanikumbusha, ukijaribu kuangalia Dalot sasa hivi kwa Man U ni mchezaji ambaye ameleta crosses mingi sana kwenye box kushinda wachezaji wengine wote apart from Fernandes.
Kwa sasa akisha shinda sasa ni analeta Wan-Bissaka. Unajua Wan-Bissaka ni mzuri wa tako, huwezi mpita hivi hivi. Sasa huyu sasa ile kuprotect ushindi anatumia nani Wan-Bissaka. Lakini ile kutafuta bao lazima utaanza na Dalot. Maana ni mtu anani beki wa kupanda na kushuka. Sasa hiyo pia Chelsea coach ni kama nini hajaelewa wachezaji wake vizuri, aanze na nani nani akuje kumalizia. Pia hiyo ndio ilikuwa shida kwa Chelsea. Ambao sasa hiyo unajua mchezaji kama Guardiola, nani mkochi kama Guardiola, saa hii sijui ni shida nini, lakini Guardiola anajuanga nikianza na huyu nitamaliza na huyu. Unajua kwamba nikishashinda kuna mchezaji nitaleta sasa ku protect huo ushindi. Nikianza na huyu nitashinda. Nikishashinda nitaleta huyu ata protect na happen. Sasa kama hujui mchezaji gani uanze naye na gani ufanye sub ama ni nani, hapo inakuwa ni shida. So Man U tuwalemea mid, wing tukawalemea pia, hata sub pia angefanya sub ya kuleta maana. Lakini wanafanya wanajiamini, kumbe ndio majanga. So unaleta wanaleta James, kumbe James sasa ndio ugonjwa mwingine.
Haiko ugonjwa.
Haikuwa ugonjwa Maseke.
Haiko ugonjwa. Maana ukiangalia James wakati aliingia, kama ulikuwa makini kwa ile mechi, uliona vitu zenye James alikuwa analeta. Kama beki, ile role ya James alikuja akaicheza.
Sasa tuseme basi.
Ni ile sasa alipatikana.
Tuseme basi haikuwa ugonjwa.
Unajua ukipatikana umepatikana.
Unajua kama umepatikana,
Tuseme hivi
Ukipatikana
umepatikana.
haikuwa
umepatikana.
Inabidi tunakubali kwamba imekuwa.
ugonjwa, tuseme hivi basi. Haikuwa ugonjwa. Alipatikana na alikutana na mtu Mwenye anajua kweli kucheza mpira mchezo.
Si ati anajua kucheza mpira Maseke. Ilikuwa siku yake.
Haikuangi siku yake.
Ilikuwa siku, wacha nikwambie.
Ukisema ilikuwa siku yake, Garnacho kweli. Ukiangalia mpira wa Garnacho si kwamba ni mpira wa kusema leo ni siku yake kesho hayupo.
Ah.
Unaona? Unajua kama mtu Rashford, unajua ukiongelea Rashford, Rashford tumemzoea. Ni mtu wa msimu huu yuko, msimu hayuko.
Next msimu mwingine huko.
Sasa Garnacho kwa hizi mechi ambao kama umefuatilia mechi zenye zimefuatana, yeye akiingia kuna ile unaona nani effect yake kwa timu. Unaona? Sasa si kwamba ni mtu wa kwamba leo yupo kesho hayupo.
Lakini Maseke, mimi nitaendelea kukuambia kwamba kama siku yako ni ya mpira ni ya mpira. Alafu ukae kujua kwamba mpira wa siku hizi umekuwa ngumu. Ukijaribu kuangalia James, sijui kama ile game ya kwanza yenye tulifungua nayo na Liverpool, kama uliangalia game. Chelsea vile tukafungua Premier League, tulikutana na Liverpool. Kama uliangalia ile game vile nani James alicheza. Na hiyo siku siku tu akapata injury, akaenda ukaa nje. Alafu urudishe ucompare ile game na ya sasa yenye tulicheza nayo na nyinyi, utapata kuna utofauti mwingine mkubwa sana. Ukiwa kama shabiki mwenyewe kabisa, wewe unaona umeenda kuangalia game ya Chelsea. Hiyo ni ushabiki tumeweka kando. Useme ti game ukweli, angalia. Huyu James, hata mwenyewe utasema kwamba kweli James huyu si yule James wa kawaida mwenye tunajua. So yule mwenye tunajua ndio ili kuja hiyo siku yenye tulicheza na nyinyi.
Sawa, naweza sema hivi je, naweza sema hivi Awinja. Kuna wakati tumekuwa hapo kasema kocha anajenga ni kikosi, ni kweli? Na ukiangalia pia Manchester, coach ni kama ako mbele, ni kihatua amejenga mbele mbele yenu. Nyinyi ndio mmeanza, lakini yeye kuna sehemu amejenga amefikia. Sasa ukiangalia timu kama Manchester, ukiangalia coach wetu, kuna kitu anatafuta kwa timu. Kitu ya kwanza anataka alete ile winning mentality kwa timu. Unaona ile Ferguson alikuwa nayo. Unajua Ferguson alikuwa kwa sababu amekaa huko kwa muda mrefu, wachezaji walikuwa wanakuja wanamkuta. Na ukija uende huyu ndio coach, unaheshimu maana yeye ndiye amekununua, lazima usifanye hivyo atakuuza. Sasa unaona saa hii kuna wale wamebaki Manchester kama mfano wa Rashford, Martial, hao ndio wale wamekaa Manchester wanajua tukifanya hivi kocha anaweza futwa, tukifanya hivi kocha anaweza futwa. Lakini nani Ten Hag na yeye ametengeneza kikosi. Tena kikosi ya wachezaji nani makinda tu wadogo. Unaona? Anajaribu kutoa wale wazee wazee wale wanaona nini, hata kama ni chance anaweza kunyima, lakini apatie kinda mwenye anajitafuta, mwenye anajua kweli hapa licha ya kwamba ninatafuta namba pia ninajiuza. Unaona? Unajua kama Rashford saa hii ameona amepatiwa mkataba sijui miaka ngapi, saa hii hata nini hana shughuli. Lakini kila ukiangalia Rash nani anacho anajitafuta. Na ukiangalia kwa mfano, ukiangalia mpira wa Man U, anatafuta anajenga timu kutumia vijana wadogo. Hajengi timu kwamba timu ya kuisha kesho, timu ambayo itakaa hata ikija yaelewane itakuja ikae kwa muda mrefu na itafanya vizuri. Ndio hiyo Man U inajaribu kufanya. Na nyinyi bado kuna mko na shida, hamjaanza kutengeneza kikosi. Hata kama mnajenga, mkija mjenge kikosi kieleweke, itakuwa ni ngumu.
Kitaeleweka. Mbona nikwambie kitu kitaeleweka Maseke? Ukijaribu kuangalia last time baada ya hii kitu inaitwa hii window transfer yenye imefanywa. Wachezaji wengi wa Chelsea wale wenye walikuwa Chelsea walienda.
Ya kwa kweli, sure.
Walienda. So wengi wengi wao wenye mnaita kwamba wanaenda salon.
Lakini si inaeleweka, si kwamba sisi ndio tunawaita.
Nyinyi ndio mnawaita. Juu unajua kila mtu na mtindo wake. Mimi sijakwambia Maseke vilume.
Awinja. Acha kwanza nikatizie kidogo tusikie msikilizaji.